Bila shaka hujambo na karibu sasa katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikupitisha kwenye taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Sasa uniazime yako macho na masikio, nikupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco leo ametangaza kikosi kitakachosafiri kwenda nchini Azerbaijan kwa ajili ya michezo miwili ya FIFA Series mwaka huu, ambapo Machi 22 itacheza na Bulgaria na Machi 25 itakabiliana na Mongolia.
Goalkeepers: Aishi Manula, Simba. Abdultwalib Mshery, Young Africans. Kwesi Kawawa, Syrianska FC, Sweden. Mabeki: Bakari Mwamnyeto, Young African. Ibrahim Mohamed Bacca, Young African. Lusajo Mwaikenda, Azam FC. Haji Mnoga, Aldershot Town, England. Mohamed Hussein, Simba Sports Club. Novatius Dismas, Shakhtar Donetsk, Ukraine. Kennedy Juma, Simba. Miano Dianilo, Vilena CF, Hispania. Faisal Salum, Azam FC. Viungo: Mudathir Yahya, Young Africans. Morris Meko, RFK Sad, Serbia. Himid Mao, Egypt. Yahya Zaid, Azam FC. Tarryn Allarakhia, Weston, England. Washambuliaji: Clement Mzize, Young African. Simon Msuva, Al-Namaja FC, Saudi Arabia. Kibu Dennis, Simba Sports Club. Abdul Suleiman Sopu, Azam FC. Ben Steck, Exeter Town, England na Charles M'Mombwa, Macarthur FC, Australia. Hawa ndio wachezaji 23 ambao tutaenda nao kwenda kucheza hizi mechi za series.
Ukiachilia mbali hapo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amedai mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC timu nyingi zimeimarika na kitendo hicho kinaifanya timu yake ipambane na kuwa bora zaidi kusaka alama tatu katika kila mchezo. Gamondi amesema hayo wakati akieleza maandalizi yake kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold utakaochezwa katika uwanja wa Azam Complex majira saa 2:15 usiku.
But don't forget, in the last 5 games we scored 15 goals.
Usisahau katika michezo mitano tumefunga magoli 15, sio mbaya, na tumeruhusu matatu.
We have a perfect run.
Nadhani tuna mwenendo mzuri.
But hockey
Ni kweli inavutia wachezaji wanapachika mpira nyavuni, lakini kwangu mimi na wachezaji ni alama tatu.
fire ball in the net. For me, the most important players is to get the 3 points.
Mpaka sasa bado hatujafanikiwa chochote.
But we are not achieving nothing now. Continue and get 3 points in every game.
Tunatakiwa kuendelea kuchukua alama tatu katika kila mchezo. Kiukweli sitazami nyuma, sitazami wapinzani, natazama timu yangu.
And honestly, I don't watch him. I don't watch the other opponent. I watch my team.
Nikishinda mchezo sijali kuhusu wengine.
I won the game.
Hii ndio siri yangu.
The others.
Hata hivyo, naheshimu timu zote, ni ngumu sana.
This is the same. But I respect not only this team, I think no, and what I see now in Tanzania League is in the second a lot of things improve, and it's very good.
Ninachoona kwa Tanzania ni ligi kuimarika zaidi. Mzunguko wa pili timu nyingi zimeimarika. Kitu kizuri ni kwamba timu zinapoimarika zaidi zinatufanya sisi tuwe bora zaidi. Hii ni nzuri sana kwa soka la Tanzania.
Improvement, they push us to be better, and this is very good for Tanzanian football.
Naye kocha mkuu wa Geita Gold Dennis Kitambi na mshambuliaji Elias Maguri wamezungumzia namna ambavyo amejiandaa kucheza na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Young Africans.
Kitu ambacho ninajaribu kuwa encourage wachezaji kadri iwezekanavyo, at least umiliki wa mpira lazima tuwe nao, kwa sababu unapokuwa na umiliki wa mpira ndio unaweza kutengeneza nafasi ambazo unaweza kumpa mpinzani matatizo. Kuhusiana na swala la counter attack ni kweli, obviously cha kwanza ni je, ile pasi ya kwanza tunaweza kuitoa kwa usahihi, then ndo naweza kuzungumza swala la kwamba la idadi ya watu ambao wanakuja huku nyuma. Kama ile the first pass au second pass ambayo haipo sahihi, obviously huwezi kuanza kuongea kuhusu watu wanaokuja huku nyuma. Kwa hiyo nafikiri swala la uliozungumza kuhusiana na idadi ya watu ambao wanaongezeka kwenye counter attack, yote inakuwa determined na pasi ya kwanza au ya pili.
Does it stick? Je, inakaa kwa mtu, inamfikia mlengwa? Ikishamfikia mlengwa, then the counter attack inaweza kuendelea.
Wachezaji tumejiandaa vizuri. Kama ambavyo tumezungumza awali mwalimu hapa, kutokana na hali ya mchezo au na timu yenyewe tunaenda kukutana nayo. Yanga ina wachezaji wazuri na haihitaji sana kuwa na morali au kubusti sana, kwa sababu kutokana na timu yenyewe tunaenda kukutana nayo, kwa hiyo hali inajijenga mwenyewe kwa mchezaji, kwa sababu ukizingatia ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo mbali na kwamba tutapata morali kupitia kwa walimu wetu, viongozi, lakini sisi kama wachezaji kutokana na mchezo tunaenda kukutana nayo, pia hali tunayo ya kutosha. Kwa hiyo tunajua ni timu ya aina gani tunaenda kukutana nayo. Kwa hiyo tuna imani na sisi kwa nafasi yetu tuliokuwepo tunahitaji kupata matokeo.
Maafande wa JKT Tanzania wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Goli la JKT Tanzania limefungwa na Daniel Lianga, huku lile la Tanzania Prisons likifungwa na Mwamba Simon Mbangula. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu hizo zote mbili wamepata nafasi ya kuzungumzia hisia za mchezo huo baada ya kumalizika.
Ni kosa la mtu mmoja mmoja ndio yanatugharimu kukosa alama tatu. Ukitaka kufuatilia kwa ukaribu, mara zote si mechi ambayo hatujapata goli ni mechi na hatujatangulia, ni mechi na KMC, ni mechi na Simba. Lakini mechi nyingi sisi tunatangulia, lakini tunakuja kurudisha magoli kutokana na kutokuwa makini katika eneo letu la ulinzi na kupoteza nafasi nyingi katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwenye namna ya mchezo na plani ambayo tunaingia nayo katika kila mchezo, mimi naamini timu inacheza vizuri. Sisi tunategemea kucheza possession kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo hichi kitu kinafanyika na nafasi zinatengenezeka. Kwa hiyo tu ni namna makosa ya mchezaji mmoja mmoja anaweza kutunyima alama tatu.
Game ilikuwa ngumu, game ilikuwa ngumu sana kucheza na timu ya JKT. Timu ya JKT iko vizuri sana, iko na wachezaji wazuri sana like kina Ndemla, sui Mateo Anthony, Lianga, ni watu ambao wako na experience sana, kina Kichuya ni watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa tutacheza game ngumu ambazo tuko nayo hivi na JKT. Mwalimu Malale ni kaka wangu, mwalimu mzuri sana, ni mwalimu wa tactics sana. Sasa ukiona jinsi ambavyo walichukua game kwenye dakika karibia 25 kipindi cha kwanza. Niwapongeze vijana kwa kile ambacho niliwaambia second half wamenielewa. Then tukaja kuweza kuforce na kuweza kupata zile chance. Almost kipindi cha pili kimekuwa cha kwetu na mpaka mwisho. Kama kungekuwa na utulivu zaidi kwa wachezaji wangu tungeweza kuondoka na matokeo ya alama tatu, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa hichi ambacho alipanga Mungu kuweza kupata point moja. Point moja is not bad.
Mchezo mwingine wa ligi kuu umemalizika usiku huu uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, ambapo wenyeji Kagera Sugar wametoka suluhu ya bila kufungana na Mtibwa. Kwa upande wa matokeo hayo, Kagera Sugar imefikisha alama 24 katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Mtibwa Sugar wao wakiendelea kusalia mkiani ikiwa na alama 16. Wagosi wa kaya Coastal Union watakabiliana na Ihefu Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Vipi maandalizi ya timu zote mbili kuelekea mchezo huo?
Ihefu juzi wamecheza na Yanga, tumeona jinsi ambavyo wanacheza, tumeona strength zao, na unajua katika second leg tunasema hakuna timu ndogo na hakuna timu kubwa. Kitu muhimu ni kila timu inacheza zile pointi tatu. So kwa wakati huu sisi tuko na ile kitu ambalo tunasema home advantage, na ni jambo ambalo nataka kuemphasize that wachezaji wangu waweze kulichukua.
Tumejiandaa vizuri tangu tumalize mchezo wetu na Simba, tumepoteza tukiwa nyumbani. Maandalizi yalikuwa mazuri mpaka kufikia jana, na mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, ila pia utakuwa ni mzuri kwa sababu sisi tunahitaji pointi 3 ili tuweze kurudi pale kwa nafasi ya 4.
Kubwa tunajua tunakuja kucheza na Coast, tumetoka kucheza na Yanga, mchezo ambao ulikuwa mgumu, na pia tunajua kesho tuna mchezo mgumu tena, kwa sababu Coast wana mwendelezo wa matokeo mazuri na wapo juu yetu, kwa hiyo sio mchezo rahisi. Kwa hiyo approach ya game nafikiri itakuwa ina tofauti sana na game iliyopita, kwa sababu kikubwa sisi tuko chini, tunahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo tutakuja na approach ya kutafuta pointi 3.
Ukiangalia quality ya wachezaji ambao tupo na aina ya ligi ambayo tunacheza, lolote linawezekana kwa time yoyote. Kwa hiyo kukosa matokeo haifanyi turudi nyuma labda, au kupitia wakati mgumu kufanya tujione kama hatupo sehemu sahihi. Kwa hiyo tunaambiana kitu ambacho tunaamini kinawezekana. Kwa sisi tulivyo na quality ya timu na wachezaji waliopo, inawezekana kufika pale kwenye target yetu.
Wakati huo huo, afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri na afisa habari wa Ihefu Peter Andrew wametambiana wenyewe kwa wenyewe kuelekea mchezo huo wa kesho.
Mpaka sasa maandalizi yetu yako vizuri, hususan kwa timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, kwa sababu tunajua Ihefu ni watu ambao wanajitafuta kuja katika sehemu ya juu ya top 4, kwa sababu ni wao pia ni moja katika malengo yao. Lakini ukiachana na hiyo, wametoka kupoteza na sisi pia tumetoka kupoteza nyumbani. Kwa maana hiyo, kwenye upande wa maandalizi tunajiandaa kwa ajili ya kutekeleza vitu viwili. Kwanza, kurudi katika nafasi yetu ya kiasili kwa msimu huu ambayo tunaitaka kwa maana ya top 4, kwa sababu sasa hivi tuko katika nafasi ya 5. Lakini ukiachana na hiyo, tunakwenda kucheza mechi hii, tunakutana na klabu ambayo nayo inajitafuta na inataka kuja kupanda huku juu. Kwa hiyo lazima tuanze kutengeneza block kwa hivi vilabu ambavyo vinataka kuja kwenye nafasi hii ya 4.
Tunajua Coast ni timu ngumu ikicheza nyumbani kwao, lakini na sisi Ihefu ni wagumu tukicheza uwanja wote. Kwa hiyo tunajua mechi moja ya ushindani ni hii kati ya Coast dhidi ya Ihefu, kwa sababu point tulizokuwa nazo hazina gap kubwa sana, ni chache. Atakayeshinda anatengeneza gap na mwenzie. Kwa hiyo na sisi hatutaki gap liwe kubwa sana, tunataka tulipunguze kwa namna moja kuona kwamba tunakaribiana na kwa sababu mechi bado zipo mbele na sisi tunataka tupate matokeo katika mechi ya kesho, kwa sababu tuna uwezo huo, na mpaka kufika hivi sasa kwa wachezaji ambao tumesafiri nao takriban 26, hakuna mchezaji mwingine yeyote ambaye atakosekana. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na nafasi kubwa ya kuona namna gani anachagua kikosi ambacho kitaweza kufanya maangamizi hapo kesho dhidi ya Coastal Union.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami, na hatimaye Azam FC imezindua kadi rasmi za mashabiki wa klabu hiyo ikiwa ni kujibu kilio cha muda mrefu cha wapenzi hao wa matajiri hao wa Chamazi. Kadi hizo za kisasa ni za aina tatu ambazo ni platinum, gold pamoja na silver. Afisa mtendaji mkuu wa Azam Abdulkarim Amini Popat amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kuwepo kwa maombi ya muda mrefu kutoka kwa mashabiki wao.
Siku hatimaye imefika. Mchakato ndio ulikuwa mrefu, unaweza kuwa ndio umechukua mwaka mzima, lakini mbali ya mchakato, ile kiu yenyewe ya mashabiki ya kusubiria hizo kadi imezidi zaidi ya mwaka, imechukua miaka. Lilikuwa ni ombi ambalo tunasisitizwa kila mara, lakini kama tulivyo kawaida yetu Azam, tumekuwa siku zote tunazingatia ubora, na katika kuja na ule ubora wenyewe lazima uchukue mchakato mrefu. Kwa hiyo hata kama ingepitiliza pia zaidi ya siku ya leo, bado tungekuja na kitu ambacho ni bora, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa kiu kubwa na mashabiki wote wa Azam FC. Kwa hatimaye leo tumefikia tamati na tumeweza kuja na kadi zetu ambazo tunazo hapa mbele. Tuna kadi za aina tatu, kuna gold, kuna platinum na kuna kadi ya blue ambayo ni ya silver ambayo ni ya affordable kabisa, yenye kuweza kupatikana na mshabiki yote wa Azam FC.
Naye afisa mtendaji mkuu wa Azam Pesa Ibrahim Marando na makamu mwenyekiti wa Azam FC Omar Kuwe wamezungumza faida ya kuwa na kadi rasmi za shabiki wa Azam FC.
Sawa, ni matumizi ya kadi, nikiingia mpilani na all about mpilani inatosha? Tukasema hapana. Tukakwenda kuwatafuta wenzetu ambao ni agency ya serikali NIDC. Kuna zile N-card ambazo watu wengi tumezijua kwa kutumia kwa kuingia uwanja wa taifa, kwa rapid transport au kwa kufikia kwenye vivuko. So teknolojia hile na teknolojia hii ni teknolojia sawa. Tayari tuna makubaliano na N-card ya kibiashara ambayo tumeshaingia nayo. Sasa hivi ni tunachofanya ni kumalizia kati ya hizi system mbili kuoana, tunaita integration. Maana yake ni kwamba baada ya hapa wakimaliza hiyo integration, ukiwa na Azam FC card hauhitaji kuwa na N card kwenda uwanja wa Taifa. Utatumia kadi yako hiyo hiyo ili kuweza kuingia uwanja wa Taifa. Ukiwa na Azam FC card, ukiwa na Azam FC card still sasa hivi kuna rapid transport. Serikali yetu inaboresha sana miundombinu hapa Dar es Salaam. Utaitumia kadi ile ile kuweza kupita katika sehemu hizo za usafiri. Kwa hiyo kadi yetu kama tulivyosema tumechelewa, lakini tulikuwa tunataka tuipe thamani ya mtu kuithamini kadi yake. Asiwe na kitu akichukua leo afu kesho akakitupa.
Sharti mojawapo ya kadi ni lazima ujisajili na Azam Pesa. Sawa sawa, eh?
Ukijisajili na Azam Pesa, chochote unachofanya katika miamala ya hela kwenye Azam Pesa ndio kina translate au kina reflect kwenye kadi yako. Sijui umenielewa vizuri. Kwa integration ya kadi inaendana na Azam Pesa. Sawa sawa. Kwa hiyo usione kwamba mimi nataka kadi tusitaki kujisajili na Azam Pesa. Sharti moja wapo ni ujisajili na Azam Pesa. Ukitop up hela kwenye Azam Pesa, maana yake umetop up kwenye kadi. Kuna integration inafanyika. Sawa sawa. Ni kama vile kwenye Azam Max na decoder.
Michezo ya All African Games mwaka 2023 imeendelea leo kwa Tanzania kutupa karata katika mchezo wa judo ambapo wachezaji wawili walikuwa na michezo kwenye ukumbi wa Trust Sports Ibrofram Accra huko nchini Ghana. Mwenzetu James Samuel amekita kambi huko na hii hapa ni taarifa yake.
Kinachoendelea hii leo ilikuwa ni zamu ya judo, na judo Tanzania ilikuwa na washiriki wawili kuanzia kilo 66 mpaka kilo 73, na bahati mbaya michezo miwili ambayo wote wameshiriki haikuwa upande wa Tanzania.
Kwa upande wangu mchezo ulikuwa mgumu. Mpinzani wangu alikuwa ameweza kunisoma tekniki zangu, kwa hiyo niliweza kucheza vizuri, lakini nilishindwa kuendelea kwa sababu ya adhabu ambazo nilipewa na marefali. Sikustahiki kupata zile adhabu, lakini marefali waliona mimi nipate zile adhabu, kwa hiyo nilikuwa nimetoka kwa adhabu 3 kwa 2. Yeye alikuwa na 2, mimi nilikuwa na 3.
Umepata nafasi ya kushiriki michuano hii na ulianza kutufungulia siku kwa mchezo wako. Haikuwa bahati, lakini kipi ambacho ulikiona kigumu kwenye mchezo wako? Na
Kigumu hasa amna, lakini mchezo ni lazima mmoja ashinde mwingine ashindwe. Kingine labda ni kwamba ni tunazidiana mbinu tu, lakini marefali nao pia wanachangia kwa nchi zetu hizi. Maamuzi yanakuwa si rafiki sana, kwa sababu mchezaji anapata shido ukiona, lakini sio shido, yani adhabu inakuwa sio sawa.
Matokeo kwa upande wangu hayakuwa fair kwa sababu kwanza maamuzi ya marefari kwa siku ya leo kwetu hayakuwa fair, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya makosa yanayotokea yanakuwa yanaadhibiwa kwa upande wa wachezaji wetu sisi, lakini kwa upande wa mchezaji mpinzani wa mchezaji wangu sikuona yakitolewa hukumu. Manake kwangu binafsi yalikuwa kidogo yananitatiza, lakini maamuzi ya waamuzi yanabidi yaheshimiwe, hakuna namna.
Kwanza naweza kusema vijana wetu wamejituma, wamejitahidi sana na ushindani ni mkubwa. Wenzetu wamejipanga zaidi kuliko sisi, wana wachezaji wengi, kwa hiyo wana nafasi kubwa. Mmoja akipoteza, mwingine bado ataendelea kuwakilisha taifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumejifunza, tuongeze wigo wa idadi ya wachezaji wetu.
Kwa hii leo kwenye mchezo wa judo, michezo yote miwili imepotezwa. Kutokea hapa Trust Sports Emporium Accra, Ghana, mimi ni James Samuel wa Azam Sports.
Shukrani sana James Samuel, na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala haya ya michezo ya mshike mshike viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga. Usisahau leo ilikuwa ni birthday yangu, na uwe na usiku mwema.